Tuanzie pale mkoani Manyara ambako mahakama ya hakimu mkazi katika wilaya ya Babati mkoani Manyara imemhukumu afisa idara ya uhamiaji mkoani humo Sylvester Jacob kutumia kifungo miezi 3 jela kwa kosa la kuomba rushwa ya shilingi 100,000. Zakaria Mtigandi anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Manyara, Holle Makungu, afisa huyo uhamiaji alikamatwa baada ya kupokea rushwa aliyokuwa amemuomba mkazi mmoja wa mjini Babati, akimshuku kuwa si raia wa Tanzania. Baada ya kuombwa rushwa hiyo, mwananchi huyo alitoa taarifa TAKUKURU.
Kwa msingi huo sasa tuliandaa mtego wa rushwa uliopelekea kukamatwa kwa afisa uhamiaji huyo katika hoteli. Alikamatwa akiwa amepokea 100,000 na tayari sasa ameshaanza matumizi akiwa ameagiza kuku mzima na chips za rojorojo, lakini pia alikuwa ameshaagiza vinywaji pale.
Mkuu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Manyara amewakumbusha waajiri wote kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 50E ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003, mtumishi akipatikana na jinai kama ilivyotokea kwa Sylvester Jacobo, mtumishi huyo anatakiwa aondolewe kazini kabla ya hatua zingine kuchukuliwa.
Aidha, kanuni ya F39(3) ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 zinaeleza wazi kwamba mtumishi wa umma yeyote atakayepatikana na hatia ya makosa ya jinai yanayohusisha vitendo vya rushwa au ubadhirifu wa fedha na mali za umma, mtumishi wa namna hiyo atapoteza kazi, lakini pia atapoteza haki zake zote au madai yake yote ndani ya utumishi wa umma.
Makungu ametoa muda wa hadi Aprili 15 mwaka huu mamlaka za nidhamu mkoani Manyara ziwe tayari zimetekeleza maelekezo ya kuondoa kwenye utumishi wale wote waliopatikana na hatia za makosa ya rushwa. Zakaria Mtigandi, Radio Free Africa, Manyara.